Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Khairia Online TV, kwa mara nyingine tena, ikiwa ni siku ya Jumamosi kama ilivyo ada, ilivyo kawaida, hewani anakuja Sheikh Kasim Said almaruf Kishki kuendeleza darsa yake ya matunda ya Ramadhani, ambapo leo ataendelea pale alipoishia katika siku ya Jumatatu. Lakini pia nikumbushe kwa wale wote ambao kwamba wanahitaji kuuliza maswali, basi maswali yataulizwa moja kwa moja kwa namba yetu ambayo kwamba inapita hapo katika mkanda 0622166959, na utatuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa njia ya SMS. Na wadhamini wetu siku ya leo ni wale wale Shani Stationery, Kim Media Production pamoja na Watercom Company Limited, vinywaji mbalimbali kutoka Tanga na nje kwa ujumla. Sina la ziada, nyuma ya kamera yuko mdogo wangu Juma Amri Ndosho pamoja na crew nzima ya Khairia Online TV. Kwa hiyo nisipoteze muda, mezani tuko naye Sheikh Kishki atatuendelezea pale alipoishia, na leo ni siku nyingine ya Jumamosi. Bila kupoteza muda, ustadh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu katika meza yetu kuendelea pale tulipoishia kwa faida ya watazamaji wetu inshallah. Kaa tayari, vitu vizuri hivyo vinakujia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi faddalana bi ni'mati al-Islam wa anzala ala nabiyyina al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan alladhi ja'ana bikitabin ghayra munsarami wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ikhwa almustami'una, ndugu zangu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenijalia katika siku ya leo kurudi tena katika meza hii, katika jukwaa hili, katika uwanja huu wa kuendeleza faida zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa haya yote hapana budi kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah, na pia kuwashukuru ndugu zetu wa Khairia ambao ndio wenye maandalizi haya yote ya kurusha vipindi kama hivi. Kwa ufanisi wao Mwenyezi Mungu awazidishie maarifa na awape kheri na awape kile ambacho wanachokitamani katika mambo ya kheri. Ndugu yangu unanisikiliza, turudi tena katika meza hii ili tuweze kuendeleza lile darasa letu ambalo tuliliacha katika kipindi cha nyuma mpaka leo, tukawa leo tunaliendeleza darasa lile. Sina shaka darasa langu la kwanza ulinisikiliza, niliweza kuzungumzia aya hii kipande cha kwanza ambacho kwa nini Mwenyezi Mungu alipotufaradhishia Ramadhani katupigia mfano na umma uliopita. Lakini nukta ya pili nikaja kuingia katika lengo la kufaradhishiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukaeleza yako malengo mengi, lakini lengo kuu ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikaeleza kwamba ucha Mungu ni nini. Nikabakisha nukta mbili katika kuikamilisha aya hii, kwamba ni yapi matunda ya ucha Mungu na ni kina nani wacha Mungu. Kwa hiyo tuchukue hapa nukta ya kwanza ili tuwe na raghaba ya kuweza kujikita katika ucha Mungu. Nukta hii ya kueleza matunda ya ucha Mungu. Al-Allama mwanazuoni Abdul Hamid Kishki katoa kitabu kizima ambacho kinaeleza thamarati taqwa, matunda ya uchamungu. Na katika matunda ya uchamungu ameeleza katika kitabu hicho kuna matunda zaidi ya 18 kwa yule ambaye atajikita na uchamungu.
Lakini kubwa kabisa ni kujenga mapenzi wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa mcha Mungu, yani unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimuomba Mwenyezi Mungu anakutekelezea. Ukisema Mwenyezi Mungu anakusikiliza, kwa sababu wewe ni katika watu wake wa karibu, na hakuna kitu ambacho kitamfanya kuwa karibu kati yake yeye mwanadamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya kuwa mcha Mungu. Mwenyezi Mungu anatueleza katika surati Al-Imran aya ya 76, anasema bala man awfa biahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Anasema hakika si jenginelo, yoyote ambaye atatekeleza ahadi zake, wattaqa, alafu akamcha Mwenyezi Mungu kisawasawa, Allah anatoa tangazo, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, Mwenyezi Mungu anawapenda wacha Mungu. Kwa hiyo attaqwa sabab min al-asbab mahabbatillah. Takwa ni nukta moja katika nukta za kuwa wewe kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina shaka ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia katika vipenzi wake, hakuna tatizo ambalo utakalolipata lolote la shida katika maisha ya mgongo wa ardhi. Hakuna chochote ambacho kitakutusumbua katika maisha ya ardhi. Hakuna chochote ambacho itakuwa ni kizuizi mpaka wewe usiende ingia katika janna, katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe ni katika vipenzi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie takwa, tuweze kupata thamarat, tuweze kupata mavuno miongoni mwa hayo, tuwe wapenzi, tuwe watu wa karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni tunda la kwanza ambalo ukijikita na ucha Mungu basi utakuwa wewe ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kuwa umepata nafasi hiyo, nukta hiyo ya kuwa karibu na Allah, kitu chengine kinachokujia kwa uchamungu wako, uchamungu utakujengea wewe kuwa kwamba kila utakalolitenda la kheri Allah atalipokea. Kila utakalolifanya kwa kuwa unalifanya kwa uchamungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hilo atalipokea. Na katueleza Mwenyezi Mungu katika surati Maida akasema, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Hii ni nukta ya pili, ni tunda la pili ambalo utalipata ukijikita na uchamungu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza utakuwa ni kipenzi wa Allah, utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Pili, kile utakalolitenda Allah atalipokea. Na tukifunga kimazoea kama hatuna uchamungu, hatutopata thawabu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatoa sadaka katika mwezi na mwezi wa Ramadhani na miezi mingine, lakini sadaka zetu kama tunazitoa hatuna uchamungu, dalili inaonyesha kwamba hatutopata malipo kwa hizo sadaka tunazotoa. Acha sadaka, acha saumu, miongoni mwa matendo mengine, amali nyingine tunazozifanya, kama hatuna uchamungu hatutopata natija yake na matokeo yake katika matendo yetu tunayoyafanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, akaleta innama adatul hasr, inafungiza hakika si jenginelo, yani kinyume cha kukosekana uchamungu, kinyume cha uchamungu, kwa maana tendo hilo hutoweza kulipwa. Na sababu nuzuli ya aya hii ni kisa maarufu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alikieleza katika Qur'an, watoto wawili wa mzee Adam, Kabila na Habila. Hawa Mwenyezi Mungu atueleza, wakilu alaihim naba abnai Adama bilhaq idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allah min almuttaqin. Watoto wawili wa mzee Adam, Kabila na Habila, hawa katika masala ya kuposa, ya kutoa mahari, kila mmoja akaandaa sadaka yake ili amkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikikubaliwa sadaka hiyo, basi mtu huyu itakuwa amepata mke, na ikikataliwa sadaka hiyo itakuwa huyu amekosa mke. Lakini mmoja alitoa sadaka yake kwa ikhlas. Mmoja alikuwa ni mfugaji na mwingine alikuwa ni mkulima. Lakini mfugaji yule alitafuta katika wale wanyama wake, katika makondoo yake, akatafuta lile kondoo ambalo ni samini, ambalo limenenepa, Kondoo ambalo lina mafuta vizuri, limenawiri, akalitoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwingine fatayammama alkhabitha, akakusanya vile vichafu vichafu, vyakula ambavyo vimewekwa ghala, akavichukua naye akatoa sadaka. Mwenyezi Mungu akaikataa sadaka ya Kabil, akaikubali sadaka ya Habil. Na kwa sababu gani alikubali sadaka ya Habil? Kwa sababu Habili alitoa akiwa ni mcha Mungu wa kisawasawa. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si jenginelo, yatakabbalu Allah, ukubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matendo, sadaka, kheri yule ambaye anaifanya akiwa ndani yake ana ucha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie ucha Mungu ili Allah aweze kutukubalia matendo yetu tunayofanya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani tunaofunga. Ikiwa tutafunga mazoea, baadaye sije tukaja kujuta siku ya Kiyama kwamba ulifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani halafu hukupata zile thawabu za saumu yako. Kwani ni wengi tu wanaofunga kufunga kimazoea, ni wengi tu wanaofunga kuona ni jambo la kawaida. Hebu kuwa na maazimio kwamba saumu yako unaifunga, lakini uwe mcha Mungu katika saumu yako, ili saumu hii inapokuwa umejengeka na ucha Mungu ukapate zile thawabu za saumu ambayo uko nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu mnaoniangalia, hii ni tunda la pili katika matunda ya uchamungu. Lakini la tatu, sabab min al-asbab taysiru rizqi. Sabab min al-asbab taysir ar-rizqi. Uchamungu miongoni mwa matunda yake, moja katika matunda ya uchamungu ni kukubaliwa au kufanyia wepesi riziki zako. Riziki zako utazipata bila kupata tabu, utapata riziki bila kuteseka, lakini huwezi kuwa hivyo mpaka uwe mcha Mungu, kwa sababu ukimwomba Mwenyezi Mungu anakupa kile unachomlalamikia, Mwenyezi Mungu anakutekelezea. Hata riziki zako zitakuwa ni nyepesi nyepesi, Allah hatakupa tabu na mambo yako yatakuwa ni mepesi mepesi kwa sababu ya kujikita na uchamungu. Hii ni tunda la pili, la tatu katika matunda ya uchamungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Sura At-Talaq, anasema waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Man yattaqillah yaj'al lahu makhraja, yoyote ambaye atakayemcha Mwenyezi Mungu kisawasawa akawa na takwa katika nyoyo yake, Mwenyezi Mungu atampa matokeo mazuri, natija nzuri, mambo mazuri. Lakini isitoshe Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, atampa riziki pasi ya kutarajia. Utakuta umekaa nyumbani kwako, waleta uradi wako, wasoma Qur'ani, anakuja mtu katoka min baid, atoka mbali, lakini anakuwa akaacha watu wengi, anakuja nyumbani kwako, anakuja kusalimia, na huko anakupa chochote katika riziki, anakupa chochote katika mali. Sio kwamba labda kuna nini, sababu ya kuwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, sababu ya uchamungu. Ule uchamungu wenyewe unakuvutia, tajlibu rizika, unavuta riziki, hupati tabu. Na haya yametokea sana. Mama Maryam alikuwa hana kazi, hakuna taarifa ilionyesha kwamba Mama Maryam alikuwa kazi yake ni fulani ambayo inampatia chakula. Wakati Mama Maryam alipozaliwa akakabidhiwa Mzee Imran ili amlee, babake amefariki. Lakini anatueleza kullama dakhala alaiha Zakaria, alikabidhiwa Mzee Zakaria, Mzee Zakaria amlee, lakini kila anapoingia pale sehemu ya chumba cha Mama Maryam ili kumwandalia chakula, kumletea chakula, wajada indaha rizqa, anakuta vyakula vimemzunguka, riziki zimemzunguka, neema zimemzunguka, anakula anachotaka Mama Maryam. Lakini kwa ufanisi, kama mlezi, kama baba, inatakiwa mtoto wako ndani ya nyumba amekwenda kuzunguka huko, amekuja na jisimu la 200,000, 300,000, lakini bado ni mwanafunzi wa shule. Unaridhika kama mzazi, uulizi chochote? Huu unakuwa ni mushkil, ni mtihani. Lakini kwa kuwa mzee Zakaria yeye alikuwa ni baba mlezi, nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuridhika na vyakula alivyoviona katika chumba cha Maryam, katika mihrabi ya Maryam, akamwambia anna laki hadha, ni nani aliyekupa vyakula hivi? Aliyekukutanishia hivi vyakula ni nani? Mama Maryam akamwambia Anna laki hadha? Qalat huwa min indillah. Hii vyakula vinatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yarzuku man yasha'u bighairi hisab. Mwenyezi Mungu anawaruzuku wale waja wake awatakao pasi ya kupata tabu, pasi ya hisabu. Na Maryam hivi vyote alivipata kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu. Mwenyezi Mungu kautangazia umma kwamba Maryam sababu ya kupata vyakula hivi alikuwa ni mcha Mungu. Katika sura At-Tahrim aya ya mwisho Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Maryam, Mwenyezi Mungu anamueleza, anautangazia ulimwengu kwamba nukta ya mwisho chukua hiyo, wa kanat min alqanitin, alikuwa Maryam ni katika wacha Mungu. Na mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wanawake wacha Mungu duniani walikuwa wanne, na akasema khairu nisai arba, bora ya wanawake ni wanne. Miongoni mwa hao anasema ni Maryam, ambaye Maryamu ambaye katangazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni mcha Mungu wa kisawasawa. Kwa sababu ya uchamungu wake alikula vyakula vya peponi kabla hajaingia peponi, aliteremshiwa vyakula yani pasi ya kutarajia. Na Mwenyezi Mungu si Mariamu tu, anasema hata watu wa kijiji, hata watu wa mtaa kama watajikita na uchamungu, hata watu wa nyumba moja, familia moja kama itajikita na uchamungu, nyumba hiyo haitoteseka katika maisha, haitopata tabu katika riziki. Anasema walau anna ahla qura amanu wattaqau la fatahna alayhim barakati minas samai wal ardh. Katika nyingine anasema walau annahum amanu wattaqau la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Ziko aya tofauti tofauti kwamba lau watu wa kijiji wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu wakamcha Mwenyezi Mungu akaona ucha Mungu kisawasawa. Katika riwaya nyingine anasema la akalu min tahtihim min fawqihim wa min tahti arjulihim, wangekula vyakula kutoka mbinguni, ima iwe ni mvua, iwe ni vyakula ambavyo vimeshaandaliwa, wangekula wa min tahti arjulihim, na kutoka chini ya miguu yao, yani ardhi itatoa vyakula na neema mutawasia kwa upanafu, kwa wingi kabisa. Lakini yote yatafanyika haya ikiwa watu wamejikita na uchamungu. Hii ni tunda la tatu katika matunda ya uchamungu. Ndugu yangu ninaangalia, hebu chukua nukta hizi tatu ili ukafaidike. Nukta ya kwanza, uchamungu unajenga mapenzi wewe na Allah. Lakini nukta ya pili, uchamungu ndiyo sababu ya kukubaliwa amali zetu. Lakini nukta ya tatu, uchamungu ni sababu ya kufanya wepesi katika riziki. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kikao hiki, kwa darasa hili, kwa kipindi hiki, basi utujaze uchamungu katika nafsi zetu, katika nyoyo zetu, ili tusiweze kupata tabu duniani pia na kesho akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani utufungulie milango ya riziki, utuondoshe mabalaa. Na washukuru sana ndugu zangu wa kipindi hiki, pia nawashukuru sana ndugu zangu mnaoniangalia. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Wa aqulu lakum assalamu alaikum wal afu wa minkum.
Naam, katika maeneo ya Mawal Islamia, huyu ambaye kwamba alikuwa hewani ni Ustadhi ama Sheikh Kasim Said almaruf Kishki, amekwamba tunaye hapa, kipindi chake ni Jumamosi mpaka Jumatatu, na siku ya Jumanne atarejea kwa ajili ya kujibu maswali ambayo kwamba yameulizwa na nyinyi watazamaji wetu kupitia SMS fupi kwa simu namba 0622166959. Lakini kabla sijaruhusu Sheikh kufunga kabisa, nilikuwa nina swali moja kwa niaba ya watazamaji wa Khairiyya TV. Katika upande ustadhi ulioeleza masuala ya uchamungu kwamba upatisha riziki, na sasa hivi tumeona jamii imejikita kulalamika, hali ni ngumu, inafika tunailaumu serikali, serikali imeweka huku na huku. Hivi hii inaweza ikawa ina uhusiano na hali ya ngumu, pamoja na kwamba uchamungu kuna kitu kimepungua kwa sisi ambao kwamba tunafanya ibada?
Inshallah, swali zuri. Na miongoni, ikiwa katika nchi viongozi watakosa uchamungu, jamii itakosa uchamungu, hata watu wakajitahidi vipi, dhiki itapatikana. Ili yote haya yaondoke, wale viongozi wawe wachamungu, lakini pia na jamii iliyokuwepo iwe na uchamungu. Tukijikita na uchamungu kisawasawa, hakuna yoyote anayemiliki riziki Hakuna yote anayemiliki maisha ya mwanadamu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na utakapoona labda viongozi hawana ucha Mungu, wewe kama wewe, hebu jaribu kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata angalia huko, hata kuangalia wewe na atakufanya wepesi katika riziki. Lakini tatizo, adhaba ya Mwenyezi Mungu inaposhuka kwa watu ambao wanamwasi Mwenyezi Mungu, hapo Mwenyezi Mungu hataangalia mcha Mungu wala nani. Katika hadithi maarufu ambayo katika Riyadhus Salihin, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wale jamaa ambao walikuwa na kusudio la kuja kuigharikisha Al-Kaaba, Mtume asema yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, wataangamizwa wa mwanzo na wa mwisho. Sayyidatu Khadija akauliza, vipi waangamizwe wa mwanzo na wa mwisho, na wakati kuna watu wa masokoni hapa wahusiani na wale watu ambao wanadhamira kuja kutaka kuivunja Al-Kaaba? Mtume akasema yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, wataangamizwa, watadidimizwa watu wa mwanzo na wa mwisho. Thumma yub'athuna ala niyatihim, kisha siku ya kiyama ndio kutaangaliwa huyu alikuwa hivi na huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa mcha Mungu, huyu hakuwa mcha Mungu, huyu aliungana na wale ambao wanafanya ufuska, huyu hakuungana na wale wanafanya ufuska. Lakini wewe kama wewe usione labda kwamba wajua wanaharibika na wewe ukaharibika, bali wewe rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huenda kurejea kwako kwa Allah ikapatikana nusura kwa watu wengine. Allahu wa rasuluhu aalam.
Sina la ziada kutoka hapa maeneo ya Mawa Secondary School, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi, ni mwanzo tu wa vipindi, na kesho Jumapili insha Allah kwa uwezo wake Allah tutarejea hapa ikiwa ni mwendelezo wa kipindi hichi na vipindi vingine. Lakini pia na kutaarifu kwamba siku ya Jumapili mtakuwa na mtangazaji mwingine Mr. Shuaibu Swalehe. Huyu naye atakuja kuendeleza kipindi cha matunda ya Ramadhani kupitia faida ambazo kwamba tunazipata kwa mashaikh zetu. Mimi kutoka hapa Mawa Secondary School ni mtangazaji wako Hassan Hamis Ali, wadhamini wetu Shani Stationery, Kim Media Production, Watercom Company Limited pamoja na wengine wengi. Sina la ziada mpaka wiki ijayo, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.